Lakini pia katika vitu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe sana ni kuipigania dini ichukue nafasi katika jamii ili amani itawale, kwa sababu kinyume cha hivyo tutajihukumu sisi kwa sheria zisizokuwa za Allah, na inapokaa sheria isiyokuwa ya Allah mahali, uharibifu lazima upatikane, na mifumo mibovu ya kiutawala na kisheria lazima itutawale. Hilo ndio jambo ambalo halina budi. Leo hivi sasa sheria ya Kiislamu imetoa uhuru wa mambo mengi tu, lakini uhuru wenye mipaka. Kila mmoja yuko huru, lakini uhuru wake una mipaka. Na uhuru wenye mipaka ni ule ndio uhuru wa kweli, ndio unaoitwa uadilifu. Lakini uhuru usio na mipaka, hiyo ni dhulma na huo ni uharibifu. Sasa sisi tumeletewa kitu kinaitwa democracy. Democracy ni uhuru usio na mipaka. Democracy ni uhuru usio na mipaka. Na kihakika sasa sisi wa Afrika hatuwezi jambo hilo. Eti kwa sababu baba alafu watoto wako wako huru, wana nafasi ya kuchagua wao kwa sababu wamezaliwa huru na kuna demokrasia. Kwa hiyo fanya hivi, mimi nitafanya hivi baba. Mzee atoa amri hii, mtoto anakaidi. Nini? Hatuko huru sisi. Mimi na uhuru na miaka 18 sasa bwana, mimi na uhuru wa kuchagua bwana, utanipangia vipi bwana? Basi watu wana uhuru mpaka katika sheria ya Allah tabaraka wa taala. Bali sasa inakwenda mpaka yanawarudia wale ambao wameliweka lile jambo. Na kitabia zetu sisi tulivyo hatuwezi kuvumilia. Kwa hiyo hivi sasa katika hatari kubwa ambayo inatukabili ni kuwa hatuna hofu na mamlaka, hatuna utiifu na mamlaka kwa kisingizio cha demokrasi. Tunataka uhuru wa kusema. Utasikia watu wanasema hivi, Gaddafi aliwajengea wananchi wake miundombinu yote, kuanzia katika na kuboresha mahitaji ya raia wake yote, elimu, afya, na vinginevyo, barabara, makazi mazuri na kila kitu amewawekea. Watu wanafanya ghuluu, isipokuwa uhakika ni kwamba kweli walipiga hatua katika mambo mengi sana. Nchi ya Libya ilipiga hatua katika mambo mengi sana, wakawa wako mbali sana. Nchi nyingi za Afrika hazijafika hapo, bali wanasema kuna baadhi ya nchi za Ulaya ilikuwa hazijafikia au zinalingana na nchi yake katika ile miundombinu na kuhakikisha hali ya maisha ya watu inakuwa bora. Lakini wanasema aliwanyima raia wake uhuru wa kuongea, uhuru wa kutoa mawazo. Alikuwa dikteta, aliwakandamiza, hataki kuona watu wanampinga. Kwa hiyo watu wakaamua kutafuta uhuru kwa nguvu, ambao ndio huu sasa hivi wanao watu wa Libya. Wewe ukifuatilia habari uone uhuru walionao watu wa Libya ambao wao walikuwa wakiupigania. Sasa hatuzungumzi vitu hivi kwa ajili ya kutaka kuwatisha watu na kutaka kuwa watu wawe wajinga, watu wasihoji, watu wasifanye kadha. La, unachotakiwa sasa wewe, hebu iangalie sheria inakuelekeza vipi kwa wale wenye mamlaka. Mwenye mamlaka hatakiwi kuwa dhalimu, anatakiwa awe muadilifu. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Akaanza al-imamu al-adil. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wa aina saba Allah subhanahu wa ta'ala atawafunika katika kivuli chake katika siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake, kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atawaombea kivuli, watapata kivuli watu hao. Watu wa aina saba. Mtu wa kwanza ni imamun adil, kiongozi mtawala muadilifu, anayewatendea haki raia wake, anayewahurumia raia wake. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa awe muadilifu, aangalie maslahi ya raia wake kwa uadilifu, kila mmoja apewe haki yake, asiwadhulumu, ahakikishe amani yao na usalama wao, alinde mali zao na vyote vile ambavyo sheria imetaka vilindwe avilinde, avisimamie. Sasa tujalie kiongozi anayekutawala wewe hayuko hivyo, halindi dini yako, halindi mali yako, halindi nafsi yako, halindi heshima yako, halindi chochote katika vile vitu ambavyo wewe unatakiwa ulindiwe.
Haki yake yeye ilikuwa afanye, ni wajibu wake, hakufanya. Je, wewe nao wajibu wako ni nini kwake? Ndio ukomo wa taa. Dawa salafia inafundisha la. Mtume swalla salam atuambia addu alladhi alaykum, tekelezeni lile ambalo liko juu yenu, na wao wataulizwa mbele ya Allah kile ambacho kiko juu yao. Wajibu wenu nyinyi ni kufanya utiifu na usikivu kwake. Haki yangu hii sikupi, mimi sijalipwa hii upati. Ukisema jamani haki yangu, jela. Isma wa ati' wa in darabaka wa akhadha malak. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiza, tii, msikize na uwe mtiifu, hata kama atakupiga na akachukua mali yako, atakwenda kuulizwa mbele ya Allah jalla wa ala. Sasa sisi tukae tu tuseme sisi tumezaliwa huru? La, sisi tufuata sheria, hatufuate demokrasia yao. Sasa huko kwenye mitandao huko kuna lugha nyingi za wanasiasa mafatani na watu mbalimbali ambao wanawaonyesha watu njia kwamba afadhali sisi tuingie kwenye vita kuliko kuishi katika hali hii. Afadhali tuingie kwenye migomo, kwenye maandamano, kwenye vita, lakini tusiendelee kuishi katika hali hii. Kwa nini? Uchumi umevurugika, hali mbaya, biashara zifanyiki, hakuna uhuru wa kuongea. Sasa hawa ni watu mafatani ambao ndio waharibifu wa amani. Na yote haya yamekuwa ujasiri kwa sababu ya demokrasi ambayo ni uhuru usio na mipaka, na uhuru usio na mipaka ni fujo. Yaani leo tujalie kumewekwa ma traffic light barabarani, wewe una haraka zako, fika pale taa nyekundu imewaka, na hata nzuie mimi napita na kwenda zangu, na ule napita na zangu, boda boda kapita huku, mwenye bajaji kapita huku, mtagongana, mtauana, mtaharibiana mambo. Lazima kuwe na mipaka na vizuizi, kwamba hapa natakiwa nisimame, hapa natakiwa nitembee mwendo huu, natakiwa kadha. Kwa hiyo wewe jilazimishe na kile ambacho sheria ya Allah imekuelekeza, namna ya kuishi na watu, raia wenzako, namna ya kuishi na majirani, namna ya kuishi na ndugu, namna ya kuishi na wazazi, namna ya kuishi wewe Muislamu na wasiokuwa Waislamu, na namna ya kuishi wewe kama raia na mtawala. Jifunze mambo haya. Sasa watu wakiwa na fiqhi hii, amani inaweza kudumu na ikapatikana, pamoja na kuwa watu wanakwenda mbio kuhakikisha kwamba haya mengine nayo yatapatikana, kwa sababu hao viongozi ambao huchaguliwa wakapata mamlaka hutokana na sisi, hautoki mbinguni. Ikiwa wewe bado una fikra ya kwamba kile kinachokujia wewe katika kazi yako ambacho ni haki ya taifa, ni rasilimali ya kitaifa, ni halali kwako, na wewe utakuwa hivyo hivyo, utakuwa fisadi, utakuwa mharibifu. Ikiwa una hofu juu ya mali za watu, juu ya nafsi zako, utakuwa hivyo hivyo na wewe. Lakini kama watu watahangaika na kwenda mbio kuhakikisha kwamba watu wanarudi katika misingi ya sawasawa, misingi ya dini ya Allah jalla wa ala, na watu wana hofu na Allah tabaraka wa taala kwa kueneza ilmu yenye manufaa, basi huenda ikatokea siku akapatikana mtu katika wale watu ambao wameelewa misingi ya dini wakawa na hofu na Allah jalla wa ala, ikawa ni kheri, ikawa ni kheri kwetu sisi. Lakini maadamu sisi tuko hivi, basi atatukana na sisi. Masala ya mustathna na mustathna.